Mimi kwa majina yangu naitwa Joshua Nevashia Laiza, mkazi wa Oloigeruno Kioga. Nilichosikitishwa mimi kukutana na mchungaji kupigwa pingu kwa kosa la kuhubiri. Wakati kuhubiri ni wakati wowote mtu anapoamka na moyo wake kufunguka na kufanya jambo ambalo linaweza likawa na rehema mbele za watu na kumbadilisha mtu baina ya mtu. Leo hii nasikitika kwamba kama si laana watu wamejitengenezea, ni nani aliyetoa mamlaka muule mchungaji akamatwe? Ambazo ni vitu ambavyo inatakiwa mtu jiongeze na kujitambua kwamba laana unazozizomba kwako si rafiki. Leo hii unatafuta laana kuanzia wajukuu mpaka vitukuu. Leo hii hata kanisani mnaona wanavyosikia watu wengi wanajadili kwamba leo Jumapili, leo sio Jumapili ya siku ya ibada. Lakini saa na sekunde yoyote mtu unaweza kufanya ibada. Hata unapotoka nyumbani kwako unaweza ukasimama sehemu ukatengeneza ukumbi ukafanya ibada. Hata watumishi wengi wanakuwa na maeneo rafiki ya kufanya ibada popote pale na hawana cha leseni wala nini. Maana ni neno la kuhamasisha watu kumjua Mungu. Lakini cha ajabu mimi ninachosikitika ni jambo ambalo sijanijenga mimi kweli. Kama ni kitu kinaendelea hivi, hii miti sijui nani atakuja kuitengua. Maana hata mimi sitadhubutu kumfunga mtumishi wa Mungu pingu. Mimi ni askari mgambo na vitambulisho vyote ninavyo hapa. Hata sasa hivi nikiulizwa. Lakini sitakuwa na mamlaka pasipo kuwa na tatizo ambalo linaweza kuleta hitilafu katika wananchi. Hii ni kujenga. Kwani ameanzisha fujo? Ingekuwa kuna fujo light ingekuwa na jambo moja au mbili.
Naitwa Inoti Musa. Nilikuwa tunaabudu kanisa la Yesu na Pentekoste la Yesu Kristo kule juu. Sasa nimeamka asubuhi, ilikuwa naenda kazini. Siendi mimi kazi kabla sijaenda maombi morning glory. Sasa nimeenda nikasikia mchungaji amekata ta. Nikasema ni nini ndio inaendelea? Nikawa nimefika hapo nikasikia mtoto analia, nikasema ni shoti ya umeme ndio imepiga. Nikasema Mungu wangu ni nini? Nikakuta mama moja naye ambayo ilikuwa naye. Nikasema nini? Nikakuta mgambo ameshaweka mchungaji mbingu. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia hamna kitu. Nikatoa sasa simu kwenye mfuko, nikataka kupiga. Akakimbilia, akanishambulia makofi ambao hata mke wake hajawahi kumpiga, lakini amenipiga mimi. Akanipiga veru, akanipiga chini. Mimi ni mwanamke, sina nguvu, sina uwezo. Lakini naomba Mama Samia, sehemu ulipo, wewe ni mwanamke, ni maombi ndio inatulinda. Ni maombi. Hata Tanzania nzima ni maombi. Naomba uwe na msaada, maana ilikuwa tunalia tupate watumishi, atuwekee baraka, atuwekee amani, tupate amani. Kama sisi hatuna haki, Mama Samia, sehemu ulipo, naomba uwe kiongozi yetu kwa kiongozi bora, ututetee, utupe haki yetu, maana kanisa sasa hivi inatengenezwa kila mahali, na sisi hata kama sisi wanawake, hata kama hatuna sehemu ya kutengeneza kanisa, tutaweka mifuko, tutakaa chini, tutasali, na hamna mtu ambaye atatuambia kwamba hamsali, kwa maana ni maombi sasa hivi ni silaha. Na kanisa yetu hatujafanya lolote, vyombo yetu ilikuwa imechukuliwa, akaja kupunguzwa sauti, lakini cha ajabu watu wanasema tu kila siku, na hamna mtu ambaye anasema kwenye jirani tesi yetu tu ndo anasema kelele, watu wote kutoka chini hamna mtu ambaye anasema kelele, ni wao wao tu anasema kelele, wanasema kelele, na hatuna kelele ambayo tunapiga. Tunaomba Mungu ili shida yetu na familia yetu ipate kibali kwenye kazi zetu, kwenye biashara yetu, na matatizo ambayo tunayo iishe. Kama sisi huyu mlemavu ambaye amemkimbilia kanisa akawa anapigwa, huyu sasa amemkosea nini? Na ule mgambo ajui kwamba apigaki mwanamke, hata mke wake hajawahi kumpiga, lakini amenipiga mimi, na mume wangu hajawahi kunipiga hizo kofi ambaye amenipiga. Kwa hiyo naomba tu Mama Samia wasikilize wanyonge wanawake. Tukienda kanisani tunafukuzwa, inafungiwa milango, hatuendi ibada. Sasa tutaenda wapi kama sisi hatupati msaada? Naombeni utusaidie, maana sisi hatuna nguvu wala hatuna uwezo. Lakini ukisimama ukitetea haki ya mwanamke, kunyimwa haki yake kuomba maombi, na sisi ni silaha kusimama kuomba kutetea haki yetu. Naomba utusaidie Mama Samia, naomba unisaidie, maana ninajua kwamba nimechoka, nimeenda makanisa hapa na pale, ni mganga tu sijaenda. Naomba mama unisaidie, utupatie haki yetu. Hata tukienda sehemu popote, kwenye miti, kwenye sehemu popote, tukiweka hema, hamna mtu ambaye atasema kwa nini umeweka hema hapa au kwa nini umepiga kelele. Maana wale ambao wanapinga kelele ndio anajua kitu ambaye anatufanyia. Ndio maana hataki maombi kuendelea katika boma la Laizer, katika ukoo wetu anapinga maombi.
Kwa majina mimi naitwa Mchungaji Donald Alphonse Malia au Bishop Alphonse Malia ambaye ni msimamizi wa makanisa ya wanafunzi wa Yesu Kristo Tanzania, na ninafanya huduma hii kwenye mtaa wa Elkidinga, kijiji cha Elkidinga, mtaa wa Laiza. Sasa nina maombi ambayo ni ya Morning Glory yale ya asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 1. Sasa cha kushangaza, wakati naendelea na yale maombi kuanzia ile saa 12 mpaka saa imefika kwenye saa 12:30 ndio nikaona mgambo ameingia ghafla, akaingia ndani akavamia vyombo, akaanza kungofua ngofua waya, ngofua ngofua waya. Sijakaa vizuri, tayari pingu mkononi. Sasa wakati ameniweka pingu mkononi, akaja mama mmoja ambaye ni mhudumu hapo pia, akawa amekuja kwenye maombi. Wakati anaingia pale kwenye lango, alivyoona tu ameshtukia kwamba mbona mchungaji kawekwa pingu. Sasa ile anatoa simu mfukoni ili atoe taarifa kwa wapendwa wengine. Basi yule mgambo ndio akamkamata, akampiga makofi, kwa nini unatoa simu? Kwa nini unataka kupiga simu? Piga makofi, piga ngwara, anguka chini. Yule mwanamke, yule mama ameanguka kwa kishindo kikubwa sana. Sasa yule mama kutokana na ile spidi alikuwa nayo ya kuja kuingia kwenye maombi, ikawa ameanguka chini, amezimia. Kwa hiyo akakaa pale chini muda mrefu kidogo, kama dakika 20. Ndio nikamuita mama mmoja huku nikiwa na pingu. Nikamwambia hebu tafuta namna yoyote ili uite watoto ili wampepee yule mama. Yule mama baada ya kupepewa kidogo ndio ufahamu ukaanza kurudi. Yule mama akawa analia mpaka tulivyofika kwenye ofisi ya kijiji hapa. Basi tukawa tumeingia pale, wakawa wanasema kwamba shida ni kelele ya vyombo. Lakini kelele ya vyombo nikamwambia kwamba mimi nilishaita NEMC kwa wale wahusika, kwa ile ofisi ambayo inahusika kupunguza volume ya vyombo, na walishanipimia, na baada ya kupima ndio ile ile natumia ile volume yao. Lakini sasa wanasisitiza kwamba vyombo nisimamishe, kwamba nisitumie vyombo katikati ya wiki, eti mpaka Jumapili tena kwa sauti ndogo. Lakini nikioji mbona makanisa mengine wanatumia vyombo kwa sauti kubwa, na hata mpaka mjini wanatumia na maeneo mengine makanisa yamesongamana mpaka na nyumba za watu mpaka magorofani, lakini sijibiwi jibu linalo tosheleza. Kwa jina simfahamu vizuri, lakini nafikiri kwenye viwanja hivi atakuwa kwenye viwanja hivi. Huyo ni mdogo wake na mwenyekiti wa kitongoji.
Alisema alitumwa na nani?
Amesema ametumwa na mtendaji wa kata
Kufanyaje?
kuja kunikamata pamoja na vyombo ambavyo vilikuwa vinatumika.
Kinachoendelea nini sasa hapa baada ya
Kinachoendelea, vyombo vyangu viko hapo ndani na mgambo wamenilazimisha kwamba nilipe mgambo, na vyombo viko hapo ndani. Kwa hiyo sasa ndio natafuta utaratibu wa kuchukua vyombo nirudishe kule kanisani, na sijajua kule kanisani kwamba ni kitu gani kilichoendelea, kwa sababu pamebaki hivyo furugu, hata hapajafungwa, na kuna baadhi ya pesa pia zinakuwa kule ndani, sijui kama nitakuta au la.